Mtazamaji wa Green FM TV popote pale ulipo, leo tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2024 tumefika katika mahafali ya 46 ya Chuo cha Ualimu Tandala TTC wilayani Makete mkoani Njombe. Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Makete William Makufwe amewaongoza wahitimu hawa na kuweza kutoa nasaha zake muhimu kuhakikisha kwamba sekta ya elimu inasonga mbele, na hawa wahitimu ni walimu wa astashahada ya msingi na awali. Karibu, hii ni Green FM TV.
Katika kipindi cha miaka 3 mfululizo wanachuo wote wamefaulu kwa 100% kama sijakosea. Simesema hivyo. Tuwapigie makofi ndugu zangu. Hizo ni jitihada kubwa, uongozi wa chuo, management ya chuo, wanafunzi, ushirikiano wa wazazi na wadau wote. Angeteteleka mmoja hapo pengine tusingekuwa wa kwanza. Mimi niendelee kuwatia moyo ndugu zanguni, tuendelee kusimama katika nafasi yetu hiyo ili tuwe wa kwanza siku zote. Siku zote tuwe wa kwanza. Na niseme hivi, kuwa wa kwanza kwa maana yake kufaulu, maana yake hawa ni walimu bora, ni walimu mahiri. Hey, sasa tukiwa walimu mahiri maana yake ni kwamba tuna wahitimu ambao wana uwezo wa kufundisha. Mmeenda kwenye BTP huko, mmeona walimu wenzenu wanavyofanya. Nafikiri mmeona. Nyinyi mlienda kujifunza pamoja na kwenda kupata yale mafunzo kwa vitendo, lakini mliona mazingira au namna ambavyo walimu wenzenu wanafundisha. Naamini kuna kitu mmejifunza. Tunayo changamoto ya walimu kufanya kazi ya kufundisha kwa mazoea. Mwisho wa siku wanafunzi hawafanyi vizuri, hawapati elimu inayostahili, wanafeli, na hata wakifaulu wanafaulu katika kiwango ambacho sicho, hakiridhishi. Sasa ninyi wahitimu wa leo hapa, mtakapopangiwa vituo vya kufanyia kazi, naomba mkawe chachu ya mabadiliko kwenye shule mtakazopangiwa. Tukienda kule tukawe na nidhamu, tukienda kule tukajitume, tukienda kule tukawe wa kwanza kuona kwamba pale ambapo jambo linaharibiwa tuwe wa kwanza kukemea, na hatimaye tuwe mabalozi wazuri wa chuo hiki.
Mimi naitwa Vedasto Joseph Kibyala, ni mkuu wa chuo cha Ualimu Tandala. Na leo tumekuwa na mahafali ya 46 ya wanachuo wa astashahada ya elimu msingi na awali, na ni mahafali ambayo imeenda vizuri. Na kama ambavyo mmesikia kwenye taarifa yangu ni kwamba ni chuo chetu cha Ualimu Tandala kimekuwa kikifanya vizuri, na kwa sasa kimefanya vizuri zaidi katika mitihani taifa kwa miaka mitatu mfululizo. Wanachuo kwa mwaka 2001 wanachuo wote waliofanya mtihani walifaulu kwa 100%. Kwa mwaka 2022 wanachuo wote pia walifaulu kwa 100%, na kwa mwaka jana 2023 wanafunzi walifaulu kwa 100%. Na kwa upekee sana kwa mwaka jana na kwa miaka miwili mfululizo, kwa mwaka 2020 na 2023, miaka yote hii miwili tumeongoza kitaifa. Mathalan kwa mwaka 2023, mwaka uliopita tulikuwa na wanachuo 185. Wanachuo 27 wote, wanachuo 27 walipata distinction. Hakuna mahali ambako wanachuo waliweza kupata distinction, lakini wanachuo 145 walifaulu kwa kiwango cha credit na wanachuo 13 ndio walipata pasi. Na lengo letu sisi ilikuwa ni kuondoa kabisa kwamba asiwepo mwanachuo ambaye anapata daraja la pasi, lakini tulipata hao wanachuo na wenyewe ni kwa sababu mbalimbali, baadhi yao walikuwa ni wagonjwa na wengine walikuwa na changamoto fulani fulani ambazo ziliwafanya waweze kupata hivyo. Kwa hiyo chuo chetu kimejipambanua kuhakikisha kwamba kina watrain walimu bora, kina waandaa walimu, kinawasimamia kuhakikisha kwamba mtaala unavyoelekeza wanafundishwa. Na tunachukua jitihada mbalimbali. Wanafunzi wanafanya mazoezi, tunao mazoezi ya kila mwezi ambayo wanafanya, lakini vile vile tunao walimu mahiri ambao ni wabobezi wanaofanya hiyo kazi. Lakini jambo jingine tunashukuru serikali, hasa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia mradi wa TESPO. Tunao mradi wa TESPO umewawezesha wakufunzi kwenye kila somo mkufunzi analofundisha. Tumeenda training Mbalimbali ambazo zilitufanya tuweze kubobea zaidi kwenye eneo. Na kumbuka, tuliwezeshwa katika masomo, lakini vile vile tuliwezeshwa katika matumizi ya TEHAMA.
Naitwa Veronica ambaye ni mhitimu. Veronica Robert Kapinga. Nitaweza kuitumia elimu ambayo nimeweza kuipata kwa vitendo. Kwanza, nitaweza kutengeneza zana mbalimbali ambazo zitaweza kusaidia katika suala zima la ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto. Pili, kuchagua mbinu mbalimbali ambazo zitaweza kuwasaidia watoto darasani wakati wa ujifunzaji na ufundishaji.
Naitwa Majaliwa Mungo Festo, niko kwenye kozi ya walimu. Alichokisema mkurugenzi, tuache kufundisha kwa mazoea. Kwa elimu ambayo nimeipata mimi, nitaenda kuitumia kulingana na mazingira ambayo nitaenda kujitahidi. Walimu wengi wamezoea kufundisha, anachukua kitabu anaenda nacho darasani kufundisha. Haangalii wahitaji waliomo darasani wanataka watumie nini. Kuna kutumia zana, mbinu mbalimbali ambazo zitawasaidia. Kuna wanafunzi ambao wana mahitaji maalum, kuna wenye matatizo ya kusikia, kutokuona. Mimi kama mwalimu ambao nimepata kozi ya walimu, nitatumia kila mbinu ambao itawezesha wanafunzi wote wale waweze kujifunza vyema na waweze kuelewa kile ninachokifundisha. Pia nitatumia mazingira halisi ambao yatawafikirisha darasani na mazingira halisi wanayoishi nyumbani ili waweze kujifunza zaidi.
Mbinu tulizozipata haziwezi zikaishia hapa, bali tutaendelea kuzitumia huko tunakoenda katika shule mbalimbali, kwa sababu sisi ni walimu, hatutaweza kukaa tu nyumbani, lazima tutaenda katika shule ambazo ziko jirani. Tukipata chance tutaenda kuzitumia na kuwafundisha walimu wengine ambao wako pale jinsi ya kutumia hizo mbinu na njia ambazo wao ambazo labda kama zingine walikuwa hawazijui, sisi tunazidi kuwaongezea.
Naam, kama tulivyoona na kusikia kupitia Green FM TV, wahitimu wametoa nasaha zao, viongozi mbalimbali wametoa nasaha zao. Haya yote ni katika kuinua sekta muhimu kabisa ya elimu hapa nchini Tanzania. Hii ni Green FM TV, Boniface Kenani Mwafulilwa langu jina na asante.